Carlo. Carlo. Sister. Hello. Niko njiani nakuja, niko njiani ndo natoka nyumbani lakini sio kama niko njiani kabisa. Ndo natoka nakuja huko kazini sasa hivi. Haya haya. Basi nitakupa maagizo nimwambie nani akushughulikie mara moja. Nipe dakika 5 tu. Sawa. Sister Carlo. Sister Carlo. Odi. Sister Carlo. Odi. Sister Carlo. Sister Carlo.
Hey, wewe umekaa nje tena.
Nilikuwa nimekaa na kusubiri wewe. Nimekuangaza angaza huko ndani sijakuona. Ulikuwa umetoka wapi?
Nimetoka kumsindikiza bosi wako.
Sawa. Mimi nilikuwa nataka kwenda kazini. Lakini nimeshindwa kwenda kazini, siwezi kuondoka bila kukuaga wewe. Kwa hiyo nilikuwa nakuaga naenda kazini.
Asante kwa kunijali.
Usijali. Ah, nakuaga, ubaki salama. Kuna la zaidi?
Hamna la zaidi. Nilikuwa tu nakutakia kazi njema.
Haya. Baadaye.
Godi.
Yes.
Take care.
Sawa. Sikia nikwambie.
Yeah.
Huyu jamaa anaitaka Gypsum ni mkorofi mkorofi. Kwa hiyo wewe nenda kamalizana naye.
Okay.
Mkiafikiana muandalie bima na road license. Kama mjafikiana achana naye tu.
Mr. God.
Na boss.
Nadhani muda umekwenda.
Kesho mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo utazisaini cheki asubuhi, baadaye tutaenda bank, utakuja utafanyia malipo hapo.
Sawa, haina tabu.
Wewe ni shemeji yangu bwana.
Haina tabu shemeji.
Usiwe na wasiwasi shemeji. Kwa hiyo majukumu haya mapya ya kuwagawia mishahara wafanyakazi wote sasa hivi yatakuwa chini yako.
Sawa, hamna tabu shemeji.
Jisikie huru eh?
Hamna tabu shemeji.
Haya shemeji. Haya.
Lea. Lea.
Niko huku.
Oho. Hauani?
Niko huku.
Kumbe umekaa huko na punga punga upepo. Vipi?
Salama tu.
Umekaa huko unapata upepo sio? Za kushinda.
Salama.
Maendeleo yanaendaje? Naona jiko limenuna kwa. Kwa hiyo unataka kuniambia mke wangu hujapika?
Nitapika nini Godi? Hamna chochote cha kupika. Mimi mwenyewe hapa tangia asubuhi sijala kitu chochote, nakwambia njaa inaniuma hatari. Nimekunywa maji, naona maji tumbo linanikoroga, nimelala, nimeinuka, nimelala. Yaani hamna chochote. Mimi nimekaa muda wote na kusubiria wewe, labda utarudi na chochote tupate riziki tupike. Na wewe ndo nakuona umerudi mikono mitupu, ndo nimezidi kuchoka.
He. Mimi nimeenda kuhangaika huko.
Tafuta vibarua huku na kule, lakini sina ninachokipata. Nimerudi hapa shilingi sina mfukoni, hata ya kusema nikununulie pipi mke wangu uje umungunye mungunye upoze njaa. Nimerudi mikono mitupu, nikajua mke wangu utakuwa ushafanya maarifa. Lakini naona jiko ndo liko pale liko tupu huku ni zote zimekaa kule kule.
Hamna muhogo, hakuna kiazi, yani hakuna kitu chochote, hata unga kusema labda nitakoroga uji tunywe, hamna ndani. Mume wangu, si shida hizi tunazozipata sisi. Eh?
Tafanyaje?
Sasa tutafanya nini? Tutakula nini? Yaani mpaka unawaza uende kula kwa jirani, huwezi. Basi tutakaa tunywe maji tu, tutalala basi. Tufanya nini sasa? Mungu ndo alivyotupangia maisha yetu yawe hivi magumu.
Hebu nisubiri narudi. Wacha nitoke mara moja. Nakuja.
Washanikopa sana. Yaani nishakopa mpaka nakaribia kufilisika. No. Kukopesha nako kubaya. Kisa unamjua.
Kingwendu.
Baba.
Tulete habari.
Ah, shwari baba. Karibu kae bwana.
Asante.
Karibu kae. Ukisimama wima kwa masaa mawili matatu unaweza ukaparalyze. Ukapata stroke. Na wewe mtoto wa Kiarabu inakuwa ipendezi. Ndio umeniletea pesa yangu eh? So da baba, umeniletea pesa yangu baba, maana ndo nalalamika hapa kuhusiana na maisha, nishaanza kufilisika.
Yaani hali ngumu sasa hivi kwa kila mtu.
Kumbe hilo nalijua. Kwa kila mtu alimba, ndio maana mimi nalalamika sasa hivi hali yangu inaisha kuwa mbaya. Tulipane maisha na mimi niingize vifaa ndani ya nyumba. Kumbe unalijua hilo. Kwa hiyo unaniambiaje?
Bwana mimi nimekuja na shida bwana, nataka unisaidie bwana.
Sawa, kama umekuja na shida, maliza shida. Maliza shida, lete shida. Ndivyo inavyokuwaga duniani. Haya ni shida gani?
Shida yangu bwana. Kingwendu wewe mwanaume mwenzangu bwana, au vipi?
Inaeleweka, mimi na wewe mwanamume hamna mtu alokosa something. Wewe mwanamume na mimi mwanamume, kila mtu anajua hilo.
Sasa nimekuja nataka unistiri.
Kivipi?
Hali imezidi kuwa mbaya, mimi deni lako nitakulipa bwana. Tangu asubuhi mke wangu hajakula mpaka hivi ninavyokuambia jioni sasa hivi jua linataka kuzama. Nimekuja nataka unipatie nusu kilo tu ya unga.
Mwarabu unachekesha.
Alafu mimi hela yako nitakuja kumalizia hiyo ni deni lote nitakuja kulimaliza.
Yaani Mwarabu unachekesha. Ndani ya donda unaongezea donda. Hasa huyo mke mimi ndo nimekolea mke. Usilingie weupe wako kama ukaona weupe mali. Kama weupe mali ubuyu usingetiwa rangi tafadhali.
Hiyo kashfa bwana ya nini sasa kashfa?
Soka sifa tafadhali.
Wewe sipendi kashfa.
Habari ndio hiyo.
Sio kwa sababu nimekuja na shida uanze kunikashifu au vipi bwana?
Ndio nishakwambia hivyo. Lipa kwanza deni la nyuma. Lipa kwanza deni la nyuma Mwarabu, twende sambamba. Sawa? Habari ndio hiyo. Haya maisha bwana, mnanieleleza, mnanirudisha nyuma kimaisha bwana. Kila siku mnakopa, Mwarabu wa wapi?
Sikia Kingwendu. Mimi wiki hii inakuja unaona nina kazi ya kwenda kuchimba mchanga. Nikipewa tu mpunga wangu, mimi mtu wa kwanza nakuja kukuona wewe kumaliza deni lako lote. Wewe nipe nusu kilo tu, mimi nakwambia kweli, nisaidie ndugu yangu kuliko kunikashifu.
Wewe bwana, hata kama una kazi ya udirector. Nasema vipi? Siwezi kupandikiza deni tena zaidi. Hata kama wewe upate kazi ya udirector, unachimba mchanga na nini utajua mwenyewe. Lakini naomba kwanza nilipe deni langu, tumalizane, tuanze maisha. Huko ni kurudishana nyuma tafadhali.
Kwa unakomaa sio?
Ndo habari ndo hiyo. Mimi naomba uende tu na shughuli zako, kachimbe huo mchanga. Ukipata hela utaleta.
Ah.
Habari ndo hiyo, kachimbe mchanga.
Yaani siwezi kuamini kama ndugu yangu una roho ngumu kiasi hicho.
Na mimi siwezi kuamini Mwarabu unakopa kopa, kwa sababu Waarabu wote wana hela. Na kushangaa Mwarabu gani unakopa kopa namna hiyo. Wewe Mwarabu wa wapi? Wewe Mwarabu mangushi.
Poa.
Poa nini?
Haina noma. Haya maisha tu.
Wewe kila siku kulipana kuna nini kukopa kopa tu, wewe Mwarabu, wa wapi?
Haya maisha tu.
Waarabu wote wana hela, wewe Mwarabu gani kila siku unakopa kopa? Kwenu mna visima vya mafuta kibao.
Oya, sitaki kashfa sawa?
Nenda bwana wewe.
Sitaki kashfa, umenielewa?
Habari ndio hiyo.
Poa, haya maisha.
Habari ndio hiyo.
Tutaonana.
Na baada ya wiki mbili nataka tena pesa yangu deni la nyuma tafadhali. Baada ya wiki mbili nataka pesa yangu. Kinyume cha hapo atalipa dadako wa kibada.
Mimi pesa yako nitakuletea bwana.
Ndio nakwambia hivyo, nitakudhalilisha kweli. Ataenda kulipa dadako wa kibada.
Pesa yako nitakuletea. Unaongea sana, unaongea sana kitu gani? Mambo madogo tu haya kusaidiana.
Ongea sana. Eti unalia shida wakati dadako kula anapata la duniani kaolewa na mheshimiwa, wewe unalia shida huku. Tena shida ukopa kopa. Dadako kaolewa na mheshimiwa kwa lataka nakula burudani tu. Wewe Mwarabu gani una kitu unakopa kopa tu? Mwarabu gani wewe? Wewe Mwarabu mangushi. Jiangalie maisha haya. Mimi ndo nimekolea mke.
Sasa kama maisha si ndio ungenisaidia rafiki yangu?
Akusaidie nani?
Nenda kwenu Waarabuni wakakusaidia huko maskati huko.
Oh, nitafanya mpango mwingine, haina noma.
Fanya mpango mwingine. Habari ndio hiyo. Unaletea upuuzi hapa. Hizi kila siku nikopeshe, nikopeshe. Na baada ya wiki mbili hujaleta pesa yangu kwa dada yako Kibada, ataenda kuilipa kule. Habari ndio hiyo. Mimi nawaza maisha hapa hali ngumu, bado unakopa tena. Mnazidi kunifilisi tu. Niko kaa demu. Ha.
Tulia wewe. Tulia. Tulia.
Bwana vipi kwani?
Nakwambia tulia, sawa?
Mbona tunauana bila sababu?
Tulia. Tulia.
Haya, nimetulia.
Tulia.
Mama yangu. Sasa mbona baba unanitacha?
Usiniletee ujinga wewe, tulia.
Basi baba.
Takuua, takuua.
Baba nimetulia kwa raha zangu. Oh, malaya. Mkosi gani tena huu? Mama yangu. Toba. Hey. Ha! Mwarabu. Mbona una tabia hizo Mwarabu? Mwarabu mimi na wewe? Basi baba, samahani mzee.
Sikiliza wewe.
Baba, panga hilo Mwarabu.
Umeona?
Mwarabu panga hilo.
Umeiona hiyo?
Mwarabu panga hilo Mwarabu. Mwarabu mambo ya panga hilo. Baba.
Nimekuja kukuomba unga nusu, umenileteza kuleta, sawa?
Basi samahani baba.
Sasa nakupa oni. Nikisikia habari yoyote, umenitangazia sehemu yoyote, ujue unaenda kumsalimia babu yako kuzimu.
Ndio. Samahani.
Umenielewa?
Baba samahani.
Na hapa mimi unidai, na kuanzia leo kila nikikukuta mimi dawa yako ndo hii.
Mwarabu mimi na wewe.
Na wewe unanyima mimi unga unakunyima mimi unga nusu wewe.
Anasha.
Haya, ondoka.
Naona ajabu.
Ondoka.
Oh bana.
Hiyo ndo dawa yako. Penzi wewe. Wewe mimi nipe unga nusu unanitolea makashfa makashfa makashfa. Mwarabu, Mwarabu sijui nini na nini. Si dada yako si shenzi wewe. Hiyo ndo discipline.
Lea. Mimi nina jambo moja nimeliwaza.
Jambo gani tena?
Unajua hapa kijijini maisha yamekuwa magumu sana. Kila kukicha ni afadhali ya jana. Sasa mimi nimefikiria jambo moja. Ni bora nisepe. Nende nikatafute mbele ya maisha mbele ya safari.
Alafu mimi utaniacha na nani? Utaniacha wapi?
Takuacha papa.
Hasa mimi utaniacha papa, mimi nitaishije mume wangu bila wewe? Nitaishije mimi?
Utaishi tu bila mimi. Unajua siku zote kila kitu kina mazoea. Wewe kwa sababu umeshanizoea mimi kila siku kuniona, ndio maana unahisi kuwa na wasiwasi, unakuwa na pressure ya kujifikiria utaishi vipi. Lakini mimi naamini ikipita siku tatu tu utazoea hii hali.
Sijakataa kwamba unaweza ukaenda mjini ukapata kazi, lakini sasa je, mimi ambao unaniacha hapa naishije?
Pesa zile nilizokuachia situmie kwa umakini. Sawa? Mimi kiasi cha wiki tatu mpaka mwezi nitakuwa nimerudi kabla pesa hujamaliza. Ukitumia ovyo ovyo utapata shida hapa kijijini. Umenielewa?
Da. Haya, nitafanyaje? Unatarajia kuondoka lini?
Mimi natarajia kuondoka hata kesho asubuhi. Kukicha tu. Umepika nini? Vile viazi nilokuletea viazi vitamu.
Viazi mimi nimevichemsha, nimekula vyote.
Yaani unaipenda roho yako tu.
Hapana mume wangu, najua unapenda ugali, nimeshakupikia.
Kwani ule unga muogo bado upo? Ah, basi kama umeshapika ugali nenda kanaandalia ugali. Ugali na papa au na dagaa?
Na dagaa, mume wangu naye papa.
Ah, basi poa. Fanya maandalizi. Nipe mimi hilo gongo.
Inabidi nimkubali Karo ili niweze kupata mafanikio ya haraka. Bila hivyo hali inaweza kaja kubadilika.
Godi, vipi, mbona una mawazo?
Ah, niko poa tu. Ehe, niambie, umemalizana naye?
Yule mtu hatuwezani. Bei yake na yenye bosi alituwekea hazisikizani kabisa.
Basi kama mmeshindwana wala usimlazimishi. Unajua si vizuri kumlazimisha mteja.
Usiwaze sana lakini.
Ah, mimi sina neno.
Vipi? Hivi vitu vyote vya nani?
Kwa kwako hivyo mpenzi wangu.
Vya kwangu?
Na hii pia ya kwako. Nimeamua kukubaliana na wewe. Niliye mbele yako ndiye mpenzi wako.
Siamini.
Ndio muamini?
Kweli umeamua kuwa mpenzi wangu?
Yep.
Sina budi ya kusema kwamba mali zote zilizoko ndani ya nyumba hii ziko chini yako kuanzia sasa.
Vitu vya kwako kwa nini viwe vangu?
Vyote viko chini yako Godi. Hata kitanda changu kuanzia sasa ni cha kwako.
Usinitanie.
Kweli?
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nahama kile chumba ninacholala na mia kwako, sio?
Ndio. Gari langu ni la kwako. Nyumba yangu ni ya kwako. Kama vile nimezaliwa upya, siamini.
Wacha bwana.
Kweli?
I love you too. Acha kunibusubusu wewe. Unapenda kunibusubusu mimi. Unajisikiaje ukinibusu?
Karibu sana Karo.
Asante baba.
Karibu mpenzi.
Asante, nashukuru sana. Naomba nikupotezee muda wako kidogo ili tuongee.
Bila samahani, ongea tu.
La kwanza ni kuhusu swala langu la pesa.
Ah, hilo limekwisha. Labda uongee lingine Karo.
Asante sana. Na la pili ni kama wazo tu.
Zungumza Karo.
Mimi nilikuwa naomba kwa sasa usiwe unakuja pale nyumbani mpaka hadi kakaangu atakapoondoka.
Kwani kuna tatizo gani tena?
Sio tatizo. Naonekana kama vile sina adabu. Hata juzi ulivyokuja alinisema sana. Nakuwa kama vile namvunjia heshima unapokuja pale nyumbani. Utakaponihitaji utaniambia, tutakutana huko tufanye mambo yetu kama kawaida tu.
Kwa nini tusingemtafutia sehemu yake ya kuishi?
Hilo ni kweli na lina umuhimu sana, lakini naona sasa hivi nitakuvurugia bajeti yako.
Hapana, hilo kwangu sio tatizo. Sio tatizo Karo. Lingetekelezeka tu.
Kweli? Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunikubalia kwanza na kulipokea kwa mikono miwili. Kama ulivyokuahidi baby. Ukiwa na mimi utafaidi vitu vingi sana. Tunaona mwenyewe mambo yanaenda vizuri. Kama hivi sasa hivi kesho nataka tuende wote, tuongozane wote mguu kwa mguu hadi benki nikakufungulia account alafu nikuwekee pesa za kutosha.
Oh.
Kweli?
Asante sana.
Nakupenda sana.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Unanipenda?
Yeah, nakupenda.
Kweli? Kama kweli unanipenda,
Nini?
Utaona mwenyewe mambo atakayokufanyia. Kikubwa naomba Mungu ndoto yangu itimie.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu Julius.
Asante. Leo mimi nimekuja leo kwa ajili ya kitu kimoja tu.
Nakusikiliza.
Mimi siwezi kuendelea kumhudumia mtu ambaye sijui jamii mimi inanionaje. Inaniona mimi mjinga, mimi boya, mimi ni mtu msokwa na akili au? Hebu fikiria wewe mwenyewe. Mimi naamini kama kukusaidia msaada niliyofanya unatosha sana. Sasa leo mimi nimekuja rasmi kutamka, mimi nabwaga manyanga. Mimi msaada umenishinda. Mimi nasema kama unipendi tena, leo ndo mwanzo na mwisho. Kwa heri.
Julius,
Unasemaje?
wewe umenieleza basi na mimi niache nisikilize kwanza na mimi nitaongea nini. Mimi mwenyewe pia najisikia vibaya, natumia vitu vyako bure tu. Eh? Sio kama napenda. Lakini sina jinsi mwenzio, sina jinsi. Ah. Sawa, mimi nimekubali. Nimekubali kuwa na wewe. Lakini naomba ujue kwamba mimi ni mke wa mtu.
Sasa Lea, hilo halina tatizo. Kwani ina maana wewe utahadisia? Au utamwambia mtu yote? Hilo halina tatizo. Na mimi nakuhakikishia mimi nitaendelea kutunza hii siri hata kama Godi atarudi. Yaani itabakia kwa siri yangu na ya kwako. Hamna mtu atakayejua.
Karibu basi ndani.
Asante.
Watu
Niambie.
Poa. Kumbe ulikuwa unakuja na kinywaji.
Simba Yanga.
Nipe Yanga, japo mi Simba.
Sasa kama wewe Simba, kwa nini sikupe Simba? Ah, Simba nabaki nayo mwenyewe. Haya, kamata yako.
Asante.
Nilikuwa nachukua kinywaji ndio maana nimechelewa. Unajua wewe mwenyewe umenifundisha kwa mkikaa sehemu kama hii ya garden msikae hivi hivi, mwe mnapata vinywaji. Na ndio maana ukaona nimechelewa, lakini cha ajabu basi huyu mwanamke. Nimechelewa dakika moja unapiga simu.
Ukitaka nife ni kukupoteza wewe. Huko ndani ukipotea.
Sasa huko ndani nani akuniiba mimi?
Ah, hata mijusi.
Ah, hey. Hiyo kali ya mwaka hiyo. Sawa, sasa Karo. Kumbuka nilikupigia simu mchana nikakueleza kuwa nataka tuzungumze jioni nikirudi. Nafikiri ni wakati mwafaka kuzungumza mimi na wewe. Ni promise kwanza kama utanikubalia.
Bila shaka kama liko ndani ya uwezo wangu, kwako wewe mpenzi la Azizi, sina budi kukubalia. Labda uniambie tu eti nibebe labda mwezi, nikushushie nyota. Hilo sina uwezo nalo. Lakini kama kitu kiko ndani ya uwezo wangu, bila shaka. Ongea tu.
Kwa hiyo promise.
I promise.
Sawa. Ila nitachokueleza usinikasirikie lakini.
No, sio kwa nini kasirika? Acha kuwa na wasiwasi.
Sawa basi. Kesho ni funga wiki. Sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo kesho kutwa ni weekend. Nilikuwa naomba niende kijijini mara moja kwenda kumsabahi mke wangu.
Godi, Mimi sitaki kabisa kuingilia habari za mahusiano yako na huyo mwanamke wako. Yaani sitaki kabisa. Kama unataka kwenda kijijini kwenda kumfuata mke wako, kwenda kumsalimia, sijui ufanyaje, utajua mwenyewe, nenda.
Ndio maana nikaomba promise na nimekuomba usikasirike. Sasa ukisema nenda, haujaniruhusu bado. Hebu niruhusu kwa roho safi.
Godi. Unajua kwamba mimi nakuhitaji kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku.
Sasa kwa mimi nimekataa kama unanihitaji? Najua unanihitaji na ndio maana nimekupa heshima ya kukuaga ili wewe uweze kuniruhusu. Tafadhali niruhusu.
Nikuruhusu labda ukakae, ukienda hiyo kesho kutwa hiyo jioni urudi.
Bado unaikamatia hiyo siku moja.
Nakupa kesho kutwa jioni umerudi.
Haya, asante.
Unalala siku hii? Godi, nakuhitaji sana mpenzi wangu.
Nitafuata maagizo yako.
Usije ukachelewa. Ukichelewa
Mwanamke, nitafuata maagizo yako. Nini? Eh?
Cheers.
Sasa mbona umekaa hivyo? Ina maana kila mtu anywe yake.
Ndio.
Sasa baada ya kunywa kila mtu yake, unategemea ifate nini? Ina maana kunyweshana, sio? Kwa mdomo ama kwa ulimi?
Kwa ulimi.
Eti kwa ulimi haraka haraka. Cheers baby.
Cheers.
Nimefurahi umeniruhusu.
Nitakumisi hiyo siku moja tu.
Ah, masiala maji mama. What is it? Vipi? Mbona piga piga mikelele bwana? What is this? What is it? Kwi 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 nini? Hey, kumbe Mwarabu. Hey, Mwarabu. Mbona mioni mioni? Kumbe Mwarabu.
Nakuuliza unalalamika lalamika nini?
Maisha magumu Mwarabu bwana.
Maisha magumu, nani kakutuma ukae kijijini?
Si ndo tulipozaliwa ndugu yangu. Ah, Mwarabu umebadilika. Hongera sana Mwarabu. Uko fiti. Mambo vipi ndugu yangu?
Salama, habari zako?
Eh bwana, njema ndugu yangu. Mwarabu ndugu yangu, tangu umenipiga roba mpaka hii leo sijamhadisia mtu hata huyu. Haki ya Mungu Mwarabu, confidential.
Nipite mitaani humo watu wakawa wananiangalia, kwa naona jambazi limeingia.
Hakuna kitu kama hicho Mwarabu.
Kama umenitangazia mimi nakumalizia.
Hamna Mwarabu, hapana Mwarabu. Mbona hata mambo ya kizamani tena baba? Wala lazima na hapa mbona Mwenyezi Mungu Mwarabu sikutangazia hata. Waulize habari zangu hapo, uliza atakwambia.
Kwa hujanitangazia.
Haki ya Mungu sikutangazia Mwarabu.
Kuna mtu yote
Hakuna Mwarabu. Mimi na wewe Mwarabu?
kama nilikukaba.
Hakuna. Uliniambia confidential, confidential. You know my friend. Ah, Mwarabu. Mwarabu uko fiti bwana. Asikudanganye mtu. Wewe sawa sana dada yako. Dada yako yuko kibada pale. Mwarabu wani katulia kama ulivyotulia wewe. Muona katakauliwa na mheshimiwa Juma Shabani Mkumbi. Muona eh? Katulia pena mheshimiwa hana shida. Kuna nini tena? Shida itoke wapi Mwarabu? Bwana hongera sana Mwarabu, uko fiti.
Asante.
Hongera sana.
Habari za hapa.
Ah, mwanangu, maisha magumu, maisha jua kali, maisha njaa, maisha mahindi yanakauka, maisha magumu tofauti na vile.
Msikize mteja basi.
Karibu baba. Baba, nisubiri kidogo dakika 5 tu mzee wangu. Niko na mgeni baba. Asante samani baba. Wateja zetu bwana. Umeona bwana, maisha ni magumu kweli maisha. Wala lazima.
Ah, poleni sana. Kwa hiyo yale yale niloyaacha.
Bora ya yale. Si afadhali kidogo mvua ilikuwa mnanyesha, bora ya yale. Sasa hivi ni balaa duniani. Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo afadhali ya kipindi kile basi usijali.
Ndio Mwarabu.
Kwa sababu nimeingia na umeweza kunifichia siri yangu.
Yes. Nimeficha siri Mwarabu.
Kesho asubuhi nitakufurahisha.
Acha masiara bwana.
Nakwambia nitakufurahisha.
Mwarabu nimeficha siri, hakuna hata anayelijua.
Tuyaache haya.
Au sio?
Inatakiwa kulindwa.
Mimi nitailinda silali leo.
Usiku kucha uilinde.
Silali ndani japo kuna mbu lakini silali. Hey. Mwarabu mimi nimjua tu Mwarabu. Mwarabu wewe sio maskini bwana. Mna visima vya mafuta kwenu. Mimi najua sasa Mwarabu wewe sio maskini kabisa kwenu.
Shika. Hii utakunywa kahawa usiku, basi uilinde.
Hela kawa bora nyingi.
Alafu mambo yote namalizana mimi na wewe kesho.
Acha masiala bwana.
Tuko pamoja?
No problem. Baba nitailinda vizuri, hakuna hata kibaka atakayechukua wala mchawi kuiwangia.
Endelea kuiangalia gari.
Asante, asante.
Naenda kumwangalia mke wangu.
Haya Mwarabu. Hey, Mwarabu. Mwenyezi Mungu Mwarabu akujalie kuweka usalama usalimina. Akuzidishie baraka wa afya. Yes. Haina shida. Ule mteja akanikimbia tena.
Baby, Lea mpenzi, Lea mrembo.
Leo unajua kuna kitu mimi kinaniuma sana. Kwa sababu gani? Ule godi wako ameenda mjini mpaka leo hujui hatimaye kurudi na wala hujui atarudi lini. Lakini cha ajabu mpaka leo bado unang'ang'aniza tuendelee kutumia kondomu. Kondomu mpaka lini?
Julius, naona misaada yako sasa inataka kufanya ujione wewe ndo mmiliki, si ndio?
Lakini sina nia mbaya.
Unategemea nini nikifanya mapenzi bila kutumia kinga? Nikipata mimba, mimi si mke wa mtu mimi.
Lakini Godi hayupo sasa hivi.
Yaani Godi hata kama hayupo, hata afikishe miaka 10 au zaidi, bado ataendelea kuwa mume wangu na mimi bado nitaendelea kumheshimu kwamba ni mume wangu, na nitaendelea kuishi nikiwa najijua mimi ni mke wa mtu. Sijui huko aliko katika hali gani, napaswa kumvumilia na wala sitakiwi kujua au kufanya maamuzi eti kwa sababu sijui mume wangu anarudi lini. Hapana, nitaendelea kuvumilia hata ikifika miaka 10 bado najua mimi ni mke wa mtu na ni mume wangu hata zaidi ya miaka hiyo.
Leo hebu tizama leo. Umeninyima penzi eti kisa kondomu hakuna. Sasa haya maisha mpaka lini?
Julius, uliwezaje kuvumilia miezi yote hiyo? Tangia nani Godi yupo, umevumilia miezi yote. Ushindwe kuja kuvumilia leo?
Ni sasa tumeshakuwa wapenzi.
Kama nivyo mwenzangu basi, hiyo misaada na inikose. Basi.
Lakini sina nia mbaya. Lea, mimi nafikiria kitu kingine. Wewe sasa hivi hata siku moja moja wewe unakuja kulala basi huku.
Julius, naona leo umeniamulia.
Na hilo ni baya.
Sasa wewe umejisahau kama mimi mke wa mtu. Unategemea nini mimi mke wa mtu niache nyumba yangu nije nilale huko?
Godi si hayupo sasa hivi.
Na majirani pia hawapo. Mimi naondoka.
Ina maana umekasirika.
Wala sijakasirika. Baadaye.
Basi Lea, subiri nikanunue basi, unisubiri.
Kwa heri Julius.
Ha?
Kwaheri. Godi, mume wangu. Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Mume wangu.
Niambie mpenzi wangu.
Ah, umekuja saa ngapi?
Nimekuja muda mrefu sana. Takriban masaa mawili ama lisali moja na nusu kama sikosei.
Jamani, Godi.
Mbona unakaa chini?
Ah, wewe niache tu. Hey, jamani mume wangu umependeza.
Hata wewe umependeza sana.
Aka.
Ah, umependeza hata siamini kama nitakuta hivi.
Mimi hata sijabadilika mwenzangu. Wewe ndio umebadilika.
Ah, umebadilika. Sema ujioni tu.
Umekuwa mzuri. Ndio. Hey, jamani kweli mjini kuzuri.
Na wewe umekuwa mzuri zaidi. Sikutegemea kama nitakukuta kwa hivi.
Aka.
Unang'aa kama umetoka mjini.
Mume wangu.
Maana umenizidi mimi nilotoka town.
Hamna.
Eh.
Godi jamani, umeniacha miezi yote hiyo mimi mwezio.
Pole.
Ninapata tabu, naishi maisha magumu, nakopa kopa, nasemwa, yani sina hata maisha mazuri, yani nanyanyasika kama nini.
Pole. Madeni yote yatakwisha. Maadamu nimefika, wewe furahia tu.
Haya.
Unajua nini? Kazi zilikuwa zimenizonga sana sana. Na zimenizonga katika wiki hizi mbili tu. Kipindi hiko chote hicho nilikuwa nahangaika kutafuta kazi.
Kweli.
Hey, kipindi chote hicho mimi nahangaika. Nikasema hichi nilichokipata kwa wiki mbili, wacha niende kwanza nikamwone mke wangu.
Nashukuru mume wangu umenikumbuka.
Lakini usijali, matatizo yako yote, shida zako zote sasa zimekwisha. Maadamu nimefika, wewe furahia tu.
Haya.
Ila sikai.
Ah?
Masaa haya nasepa.
Yaani bora hata hiyo kazi uiache.
He.
Uondoke.
Kwa hiyo niache kazi nibaki kijijini hapa.
Amna, utaondoka kesho. Mimi nataka nilale na wewe, nimekukumbuka.
Ah, kwa hiyo unaniruhusu niondoke kesho?
Ndio.
Nilikuwa nakutania afadhali.
Ngoja nifungue mlango.
Lakini
Jamani, leo nina furaha mimi.
nakuta mjomba kafungwa hapo. Sema huyu kaenda wapi tena?
Karibu mlango.
Tangulia.
Msakeni huyo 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 msakeni huyo huyo. Nimelala masikini nimeamka we tajiri. Nimelala masikini nimeamka. Nimelala masikini nimeamka tajiri. Nimelala masikini nimeamka. Nimelala masikini nimeamka tajiri. Nimelala masikini nimeamka. Nimelala. Nimelala masikini nimeamka. Nimelala masikini nimeamka. Nimeamka. Nimelala masikini nimeamka tajiri.
Tangu jana hujaosha gari, saa hizi ndo unakumbuka kuosha gari?
Bosi kubwa, nimeona kwamba gari imeenea vumbi. Na alafu ule mshahara ulionipa kunywa kahawa nimeona mkubwa sana. Nikaona bora nioshe gari yako iwe mpya. Wewe bosi kubwa Mwarabu bwana.
50,000 ndo kuchanganya wewe rafiki yangu.
Mwanangu, maisha kijijini baba umeyajua wewe. Ni hatari kama 500,000. Wala lazima Mwarabu. Sikuamini Mwarabu. Ah, bosi la Waarabuni.
Salamo.
Ai, niambie wewe. Ai. Wewe nikumalizia malizia ndo nakuona malizia maliza hapo. Nakumalizia malizia tu mara moja hapo. Huwezi kuondoka na mavumbi mwanangu. Iondoke na melemeta kama kawaida. Uongo uongo. Habari ndio hiyo. Hai. Na masikini. Tajiri. Na malizia malizia maeneo mlangoni tu hapa.
Ah, mimi naondoka bwana. Mimi naenda kuosha kwenye nani?
Hata hivyo nishamaliza Mwarabu.
Kwenye masheri.
Nishamaliza. Sikudai senti 5 Mwarabu.
Ah.
Senti 5 Mwarabu sikudai. Free of charge. Haki ya Mungu sisemi mimi. Maisha ni haya. Unaweza kuona maisha tambara bovu kumbe ndio la duniani. Huko na Mwarabu wako hajarudi. Nikopeshe Mwarabu huyo. Mambo yake super Mwarabu sasa.
Kitambi kangu baki nyote taratibu kwa raha zake.
Hapa
Umelenga. Umelenga Waarabu wana hela umelenga. Mwarabu.
Oya.
Eh bwana wewe nenda salama, mimi nishamaliza tena.
Wewe achana naye.
Haina shida Mwarabu.
Sasa tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Ahadi ni deni au vipi?
Haina shida mwanangu.
Tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Utapunguza punguza japo madeni yako madogo madogo.
Toba. Mama yangu wewe unatoa hela mbele za watu Mwarabu tu tukakaa juu hapa.
Hamna wa kutukaba sisi.
Mwarabu Mwarabu Mwarabu, dunia imekufa hii.
Sisi watu wa mjini, kamata tu hii.
Mwarabu unanipa hela mbele za watu Mwarabu.
Kamata hiyo. Jali, sawa.
Tena ngoja nichimbie mbali mwenzangu. Sije nikaibiwa mule kabala duniani. Ha, mtoto umelenga. Mwarabu.
Tutaonana kama nilivyokuambia.
Haina shida Mwarabu.
Kila baada ya wiki mtaniona huko kijijini.
Haina shida Mwarabu.
Sawa.
Huyu bwana alikuwa anatulia kabisa, hana tatizo kabisa hapa. Mimi wangu Mwarabu hata kama kasafiri. Hongera sana mwanangu, umepata mtoto mzuri. Safi kabisa.
Poa basi.
Hey, ufagilia. Aminia Mwarabu. Ha? Haki ya mama.
Ndio hivyo.
Mwarabu.
Tushazungumza sana, sina ya kuyarudia. Sawa. Mimi nakuahidi kila wiki nitakuwa nakuja.
Jilie vyako mwanangu kwa raha zako.
Bye.
Maisha yako hayo. Wacha we. Ha, Mwarabu we. Mtume roho yangu. Mama yangu. Toba. Ai. Kajilieni vyenu kama kawaida. Nakuaminia Mwarabu we. Lo. Pesa bwana, aminia Mwarabu. Pesa navuja mpaka matawi.
Msalamu halisi.
Aminia mwanangu.
Tutaonana.
Mwanangu Terebi.
Haya.
Mungu akutangulie baba. Mama akapumzike. Mwanangu.
Msalamu halisi.
Mwanangu Mwarabu na kila la heri.
Wiki ijayo tutaonana.
Ila kama anakwama aje tu achukue mchele unga bure bure free elfu chaji Mwarabu. Kweli hela nyingi hizi baba.
Haya. Hiyo chaji.
Ukikwama mama njoo uchukue sawa? Haya Mwarabu bwana.
Poa poa.
Ah! Nilijua kama nawekeza.
Bye.
Nilijua kama ninawekeza. Bye. Ah! Kama umelenga, mama umenijua unapotakiwa duniani. Sio unakuwa na wanaume wavuta bangi. Ha! Mwarabu huyo. Ha! Umelenga.
Leo Mzalamu umenifurahisha.
Umeona kazi?
Umenifurahisha.
Umeona kazi?
Mimi ndo nimemwambia akupe hizo hela.
Acha masiara yako.
Sasa mimi sinajua mimi na wewe tuna madili yetu.
Mtoto mzuri wewe.
Ungeharibu hizo hela zingerudi.
Jaribu wapi ndugu yangu, mimi nimekuficha confidential siri.
Na mimi ndio maana nikamwambia, yani tangia usiku namwambia Mzalamo alikuwa ananisaidia maisha yangu yote siku zote mimi nakula Mzalamo ndo ananipa vitu.
Kumbe una kitu pembeni. Kumbe pembeni una kitu.
Ndio maana kaja kukupa hiyo mihela.
Na mimi alivyonipiga roba kipindi kile nikamwambia mwanangu nimekusamehe. Au sio sijatangaza kwa mtu yeyote siri yetu confidential. Kaniamini. Kula vyako bwana, umelenga mwanangu, umelenga.
Aya Mzalamo baadaye.
Umelenga. Haya umelenga.
Aya.
Mtoto mbaya wewe umelenga.
Nani mwenzangu? Lea, jamani Lea mdogo wangu. Salama tu, habari za huko? Ah, sisi hatujambo kabisa. Sijui nyie huko mnatunyima nini kijijini? Yaani tuko, yaani si wazima kabisa. Ah, pole sana. Pole sana mdogo wangu. Sasa ulikuwa unataka nikusaidiaje? Ah, hilo sio na wasiwasi kabisa. Yaani muda wowote, siku yoyote, we njoo karibu kabisa. Yaani muda wowote. Wakati wowote unakaribishwa. Yaani karibu, hapa ni kwenu bwana. Karibu sana. Yaani nimefurahi sana leo kuongea na wewe. Ah, wasalimie wote huko kijijini, wasalimie wote kabisa.
Hongereni sana ndugu zangu. Nikiangalia vipimo Vyenu vingi vinaonyesha kwamba mko sawa. Huu ugonjwa mzito kuliko wote negative, malaria hakuna, typhoid hakuna, wingi wa damu uko sawa, naona pressure iko sawa sawa, sukari iko nomo. Hongera sana. Isipokuwa hiyo hali ya kusikia kichefuchefu pamoja na kizunguzungu inasababishwa na ujauzito ambao unao. Vipimo vinaonyesha kwamba tayari umefanikiwa kupata ujauzito, ijapokuwa bado ni mchanga, lakini tayari umeshaupata. Sasa nitoe tu angalizo, kwa sababu umeshaanza kusema unasikia kichefuchefu na kizunguzungu, basi inawezekana labda ukawa umekuja na vibweka vyake. Kwa hiyo mheshimiwa, inabidi ukaribu uongezeke kwa mama. Kama labda ulikuwa unarudi saa 12, basi angalau saa 10 uwe umefika pale nyumbani. Na usishangae anakuambia saa 10 ya usiku anataka hindi la kuchoma, inabidi umpatie. Ni hivyo tu.
Dokta. Kwa hiyo ni ujauzito tu, hamna tatizo lingine la ujauzito.
Hapana, mko sawa tu, mko sawa. Ule ujauzito, na sidhani kama ujauzito ni ugonjwa. Hiyo ni baraka, ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Kazi njema.
Asanteni. Mungu awatangulie.
Cheti chetu.
Hiki hapa.
Kwa umeamua kumfuata Godi mjini?
Julius bwana, nimfuate Godi mimi, Godi najua anapokaa. Mimi naenda kwa dada yangu.
Unatarajia kukaa muda gani sasa huko?
Nadhani nitakaa kama wiki mbili.
Sawa. Unajua, yani mimi nimeshakuzoea, unajua, afu unaponiacha mpweke na baki peke yangu. Lea, hebu fikiria bwana.
Lakini usijali, wala hata sikai sana, nitarudi. Sawa.
Basi, lakini ukilala
Nikilala nini? Twende.
ni yote sawa.
Ah, napolala tunaamka.
Lea. Yaani umefika wewe hamna kupumzika, ni kupika, kufanya nini? He. Hata upumziki. Vipi? Umefika hivyo nitakiwa upumzike, tuende hata tutoke tuende hoteli tukale chips nini. Si unajua tena.
Lakini dada, chakula cha nyumbani huoni kama ni kizuri?
Sawa, sikatai, lakini mara moja moja kama hivi umekuja ni mgeni, tunatoka hata tunaenda kula chips, shemeji yako anaweza akaja akatutoa.
Sawa dada, usijali, lakini mimi hapa ni nyumbani, sitoshe wewe ni dada yangu, nimekuja, lazima nijishughulishe nikusaidie.
Kweli mdogo wangu, karibu sana.
Asante. Mbona kuna makelele sana huko?
Kuna nani hapo kishule hapo cha kindagate, basi vinapiga piga kelele kutwa nzima. Jioni vikiondoka ndo kidogo tunatulia hapo.
Sana. Naona ndimu, unakula ndimu, utafikiri unakula chungwa.
Mwenzangu, mimi hata sijui, yani saa zote najisikia kulamba ndimu, saa zote najisikia kulamba ndimu tu.
Au tayari?
Mambo ndo hivyo tena. Sio kitu cha kuuliza.
Mimi mwenyewe hata sijielewi dadangu.
Vipi?
Yaani najikuta tu mimi mwenyewe na wiki ya pili sasa hivi naona vibaya baya, hata sijui. Sijui nitakuwa na mimba.
Usikute mambo ndo hayo hayo. Kwani vipi? Wewe hujawahi kukutana na mwanaume umri huo?
Nishakutana nao.
Sasa cha kufanya hapa, tuende hospitali tukapime, nikakupime. Kutoka hapo tunaenda zetu saloni, unaenda kutengeneza nywele utupe ya mavilemba sasa. Malemba lemba nini tena mjini hapa, sio kijijini.
Nitafurahi.
Ubadilishe na nguo nini kidogo, si unajua?
Nitafurahi.
Usijali mdogo wangu, karibu sana. Hapa ndo umefika kwa dada yako, jisikie uko huru, hapa ni nyumbani kwenu.
Sawa.
Karibu mwana. Sasa ama maharage tungeepua tu yatie kwenye fridge. Ha! Lazizi, kumbe umesharudi. Wow. Baby. Kula na kazi. Karibu. Huyu hapa mdogo wangu anaitwa Lea, kashuka leo mchana huu kutoka kijijini. Ni mtoto wa babangu. Baba huyu mmoja ila mama mbalimbali.
Karibu.
Lea.
Karibu.
Huyu hapa shemeji yako anaitwa Godi. Nampenda sana.
Karibu.
Karibu baby.
Fresh. Niko ndani napumzika kidogo. Siko sawa.
Lea mdogo wangu, mbona unalia hivyo? Umetoka ndani unaonekana una hasira, umekuja nje unalia.
Pananiuma hapa dadangu.
Wapi panauma? Pole pole pole. Tumbo tena linauma au ni vile ulivyokuwa unajisikia tu vibaya?
Hapa kadri muda unavyoenda panazidi kuniuma.
Basi nyamaza, nyamaza mami. Ukiendelea kulia ndo kitaendelea kuuma hicho.
Naumia mimi jamani.
Umia.
Naumia mwenzio mimi naumia.
Basi, twende ndani tukajiandaa twende hospitali. Si nishakuahidi kwamba nakupeleka hospitali. Twende hospitali mama. Haya twende.
Nakuja nenda.
Ah no. Yaani siwezi kukuacha peke yako hapa nje kwenye hali hiyo. Siondoki basi na mimi nikae hapa na mimi nilie kama ni hivyo.
Niuma mimi. Niuma mimi.
Basi. Twende leo. Basi tukae wote tulie kama ni hivyo. Tukae tulie. Twende basi.
Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu kimsingi majibu yake ni mazuri tu. Vipimo vinaonyesha bibie ni mjamzito, ijapokuwa pia ana malaria kidogo, lakini sio tatizo sana. Tumeangalia na malaria kama mbili hapa, kwa hiyo tutamwandikia dawa kidogo kwa ajili ya kuzuia hiyo malaria. Otherwise, kama nilivyosema, bibie ni mjamzito.
Dokta, hizo dawa haziwezi kumzuru, kumletea madhara yoyote kwa sababu tayari ni mjamzito.
No, hayo ni majukumu yetu dada, na ndio maana nimesema nitamwandikia dawa kwa ajili ya kumaliza hilo tatizo, na yeye pia atafika hapo atapata taratibu za kliniki, kwa sababu pia kuna vitu kama chanjo ya malaria nini kwa ajili ya mtoto wake atakayozaliwa. Haya yote maelekezo yatafuata. Kitu cha msingi ambacho nataka labda niwasisitize, mara nyingi mtu anapokuwa katika ujauzito, kila ujauzito unakuja na vibweka vyake. Kwa hiyo mumstahimilie, hatujui itakuwa imekuja vipi. Basi nafikiri tu ningepata nafasi ya kuwahudumia wagonjwa mwingine, isipokuwa hizi dawa mtamchukulia hapo dirishani.
Ah, tunashukuru sana dokta kwa huduma yako.
Naomba nihudumie wagonjwa wengine.
Haya, asante mdogo wangu Lea. Twende mama. Au bado unajisikia vibaya?
Karo. Nilishakwambia kama kijijini niliacha mke.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Na siku chache tu nimetoka kumwangalia huyo mke wangu. Si ndio?
Ndio.
Samahani kwa hili nitakayokuambia. Huyo mke wangu nilienda kumwangalia kijijini. Hayuko mbali nasi. Yuko mkono wangu tu hapa kulia.
Ni huyo hapo Lea.
Unasemaje? Sijakuelewa vizuri. Naomba uniambie. Unasemaje?
Mke nilimwacha kijijini ni Lea.
Yaani katika maajabu saba ya dunia hili la leo la nane basi kama yanawezaga kufika nane. Yale saba ili imeongezeka kuwa la nane. Haiwezekani. Hivi unafahamu kwamba nishautambulisha kwamba Lea ni ndugu yangu kabisa, mdogo wangu?
Umenitambulisha lini?
Alipokuja.
Kwa hiyo ni juzi tu. Tangu nitoka kijijini mpaka kufika hapa, mpaka leo hii tuna muda gani mimi na wewe? Kwa hiyo sio kosa langu. Laiti kama ningejua wewe ni shemeji yangu, nisingethubutu kuwa na wewe.
Na laiti kama mimi ningejua wewe ni mume wa ndugu yangu, singethubutu wala haungepata nafasi kwangu. Nataka uniambie hiyo mimba nayo ni ya nani? Ni ya Godi au?
Eleza basi, nami pia nataka kujua hiyo mimba uliokuja nayo hapa ni ya nani?
Godi, unaweza ukaniuliza maswali ya kipumbavu kiasi hiki? Unaniona nimekaa kimya, naumia sana Godi. Kumbuka navumilia shida ngapi. Kumbuka tumeishi kijijini, nimepata tabu ngapi mimi kwa sababu yako. Godi, umesahau. Umesahau ulivyokuja ulichokifanya babangu. Umesahau. Umesahau Godi. Nitatoa wapi mimba zaidi yako? Mume wangu nakuaga, nenda katafutia maisha. Mume wangu kumbe umekuja kutafuta mke mwingine. Uliniambia nini na kudai kwamba mimi ndo mrembo wako, kuna mwingine? Nani mrembo wako?
Mrembo wangu,
Nani mrembo wako kati yetu Godi? Niambie nani mrembo wako?
niwe radhi mke wangu, sikujua kama hiyo mimba ni ya kwangu. Naomba radhi sana mke wangu.
Emfunga bakuli lako.
Siwezi kufunga bakuli langu, siko tayari kuacha kiumbe changu.
Uko tayari kumwacha? Na mimi hatima yangu nini Godi?
Hatima yako mimi siwezi nikakubali hiyo mimba yako kirahisi rahisi hivyo.
Na hichi kiumbe cha nani?
Mimi sio bwege, sio mjinga vile unavyofikiria. Wakati mimi unaniacha hapa kwenye sofa nimekaa hizi, unapita na kile kibabu chako kile unaniambia faa. Nitaamini vipi kama mimba ni ya kwangu ama ya yule kibabu kile kinapita hapa?
Haijalishi wewe, huyu alipotoka kijijini huko kote ulikuwa unajua kwamba anafanya nini?
Ah, bwana, hiyo habari ya mimba hiyo utajua mwenyewe. Lakini mimi namtambua huyu.
Sasa nikwambie kitu. Kama unamtambua huyu, toka na mke wangu. Toka! Godi, yani kukuona staki. Out.
Sitishiki na wala si babaiki.
Toka, toka kwangu, toka. Hata mimi si babaiki.
Wacha nikachukue begi langu.
Wewe maskini mkubwa wewe. Una begi hapa ndani? Una nguo humu ndani wewe?
Sasa zile nguo zilizokuwa kule ndani utakwenda kumpa bubu yako?
Ulikuja nazo?
Aha.
Toka.
So issue.
Toka.
Lea, twende.
Ha, kama na wewe vipi?
Na hii miwani niache.
Ukipenda unaweza kuacha, huo ni uchafu, ukipenda unaweza kuondoka nayo.
Twende Lea.
Toka, mfate bwanako.
Twende Lea.
Mfate mme wako, tokeni kwangu, mnanichanganya bwana. Ha, tokeni. Usiniangalie wewe unanifananisha na nitoka. Kwanza kibaya zaidi ulichonikera umenichanganya na ndugu yangu, toka.
Asante kwa maisha.
Haya, toka huko bwana.
Bye.
Toka, bye, nenda.
Twende. Huyu ndo wangu wa kweli.
Wako wa ukweli mapi hapa? Hamna cha wako wa ukweli wala nitoka bwana.
Nguo? Mimi ndo najua maisha ya tena na habari za nguo za hapa, twende. Mbona unasema sema nguo?
Kera kweli. Toka bwana, toka.
Kazuia na akaunti.
Toka, toka, nazuia kila kitu. Toka. Laiti ningejua kwamba Godi baadaye atakuja kunifanyia hivi, singeweza kuwa naye. Nilijua nimepata faraja. Huu ni moyo mpweke, sina wazazi, sina mtu wa karibu wa kunifariji. Nilijua nimepata ufalme wa mapito, kumbe ufalme wenyewe baadaye ni fundo la karne. Godi, umeniachia fundo la karne. Sitakusahau maishani mwangu. Lakini mtoto huyu nikimwambia je Mr. Minja kwamba nina mimba na ni mume wa mtu ana familia yake, itakuwaje? Nilijua nimepata mtu wa kunifuta machozi nikilia. Nimejua machozi yangu yangedondoka tena chini. Sitakusahau Godi. Natamani nikaishi mbali, Natamani nisiishi tena duniani. Naona aibu watu wengine wakijua kuhusu hili itakuwaje? Nitaficha wapi uso wangu? Sina budi kumwambia Mr. Minja. Itabidi tu nimwambie kwamba nina ujauzito.
Mulanga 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 hiye. Tumsute kazoea na umbea wake. Huya huya mchekeni iye mzomeni. Mchekeni. Kama mzalamu ninaondoka. Ninaondoka mzalamu kwa raha zangu. Ninaondoka na miuno ya kuzaliwa. Haya mama kwa raha. Ah, mbona kachelewa kachelewa?
Action.
Shida gani? Ha! Toba.
Tulia.
Mama yangu.
Tulia. Sawa.
Mkasa gani tena huu?
Tulia, nitakuua.
Pole baba.
Unaelewa neno nitakuua?
Baba, naomba niachie roho yangu.
Nitakuua. Tulia hivyo.
Naomba chukua kila kitu baba.
Pumbavu wewe.
Eh baba, mimi mpumbavu na
Sisi choka mbaya ndio ambao kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaamka, tunalala bila njaa. Unaona bwana?
Ngoja kwanza, ngoja. Kwani unatokea wapi Elsia? Kwani unatokea wapi?
Action. Sema.
Action.
Action.